La dunia, vipi furaha yako?
Mimi namshukuru Mungu kwa hiki ambacho kimetokea. Niseme tu kwamba hii ni zawadi kwa Tanzania, zawadi kwa watoto ambao walikuwa wanatusapoti. Hii kazi kubwa ambayo amefanya shirikisho, amefanya serikali kuhakikisha kwamba leo tunafuzu kombe la dunia. Tumefuzu mashindano mengi, tumechukua vikombe vingi kwenye timu za taifa za wanawake, lakini leo ni kitu kikubwa ambacho tumekifanya ambacho Tanzania haijawahi kutokea. Kwanza niseme ni zawadi kwa rais wetu ambaye ni mwanamke, Rais Samia Suluhu. Leo timu yake, watoto wake wanaenda kombe la dunia, ni kitu kikubwa, ni historia kubwa kwake yeye kwa sababu yeye ndio kiongozi wa nchi. Kwa hiyo niseme tu kwamba hii ni zawadi kwa Tanzania.
Tangu mashindano haya yanaanza, uliona vipi hali ya vijana na muamko katika michuano hii ya kufuzu kombe la dunia?
Ilikuwa ni safari ngumu sana, safari ngumu kwa sababu tuliandaa timu kwa muda mrefu zaidi ya miaka 4, lakini leo tumepata matunda yake, tumekuwa wavumilivu. Naamini watu wengi hawakutuelewa, lakini sasa hivi wataelewa nini ambacho tumekifanya. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba hii ni zawadi kwa Tanzania na ni zawadi kwetu sisi ambao tumehusika katika hiki ambacho tumetengeneza leo.
Vipi kwa upande wa changamoto nazo katika viwanja vya nje katika michuano hii, nyie mlizipokeaje kama viongozi na kuwashusha wachezaji katika tempa ya chini?
Changamoto haziwezi kukosa, lakini mimi naamini kwamba changamoto ni sehemu ya kumfikisha mtu kwenye malengo yake. Kwa hiyo changamoto tunazichukua, tunazipokea na kupambana kufikia kwenye malengo ambayo tumejiwekea sisi.
Tunaamini kila mechi ni ngumu, lakini na imani kuna mechi ambayo kwenu ilikuwa ngumu zaidi. Ni mechi ipi?
Mechi zote zilikuwa ngumu kwa sababu ni hatua ya mtoano, kwa sababu ili upite kwenye hatua nyingine lazima mtoe mpinzani ambao unakutana naye mara ya kwanza. Kwa hiyo mechi zote zilikuwa ngumu, lakini tumepambana kwa kadri ambavyo tumeweza kuleta ushindi.
Na lipi la kuambia Watanzania na Wazanzibari waliojitokeza katika mchezo huu?
Tunawashukuru sana kwenye hiki ambacho amekifanya leo na naamini tunaendelea kufanya mazuri zaidi.
Shukrani sana.